Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel, popote pale ambapo unatucheki, I hope uko poa, naendelea kufurahia na kuenjoy matukio mbalimbali ambayo tunakusogezea hapa kupitia mitandao ya kijamii. Na tunafahamu sasa hivi ni kipindi cha usajili, vilabu mbalimbali kupitia maeneo mbalimbali wanafanya usajili kwa ajili ya kuongeza kwa pale ambapo wanaona kwa msimu uliopita walipungukiwa kupitia vikosi vyao. Na ikiwa ni kipindi cha tetesi, na hapa na kusogezea tetesi kuhusiana na kocha mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo sasa anakwenda kuchukua kikosi hichi hapa na kuhakikisha kwamba kwa mwaka 2024 2025 msimu mpya wa ligi, wekundu wa Msimbazi Simba wanafanya poa. Sasa moja kwa moja kutoka Dar es Salaam tunakutana na David Fadlu, ndiye kocha mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kupindua meza ya dili la msauzi mwenzake Steven Komphela, na atatua nchini leo akiambatana na wasaidizi wake tayari kwa kuanza kazi. Fadlu tayari amemalizana na wekundu wa Msimbazi Simba na kukubaliana kila kitu, ambapo ataambatana na wasaidizi wake wakiwemo Darien Wilken atakayekuwa kocha msaidizi, kocha wa viungo na utimamu wa mwili Riudon Berdin, sambamba na mtathmini wa michezo kwa njia ya video Muez Kaje, wote wakiwa raia wa Afrika ya Kusini. Kocha huyo ambaye ni mchezaji wa zamani wa timu kadhaa Afrika ya Kusini anamiliki leseni kubwa ya UEFA Pro License. Fadlu na Simba wamekubaliana kuja na wasaidizi wake, na mzawa anayebaki kwenye benchi ni Suleimani Matola peke yake, ili kusuka timu itakayokuwa na sura mpya za kazi, ikiwa ni mkakati wa kurejesha ufalme Msimbazi. Hiyo ni moja ya sababu ya Simba kumwamini zaidi Fadlu mwenye umri wa miaka 43 na kumpa mkataba wa miaka miwili, huku ikiachana na Komphela ambaye katika hatua za mwisho kumsainisha ilishtuka kuwa ni kocha mtata sana na hawezi kuendana na falsafa za chama hilo la Msimbazi. Mfumo anayetumia Fadlu ni kocha wa kisasa anayependelea zaidi kutumia mfumo wa mabeki wa nne, viungo wakabaji wakati wawili, viungo washambuliaji watatu na striker moja. Yaani mfumo ambao anautumia ni 4-2-3-1, mfumo ambao kwa Simba umetumika kwa makocha wawili waliopita mfululizo, Mbrazili Robertinho na Mwalgeria Aber Haki Benchika ambaye alibwaga manyanga kupitia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha huyo ambaye aliwahi kuwa striker wa timu za Vasco da Gama, Avendare Atletico, River Stars, Maritzburg United zote za Afrika ya Kusini kabla ya kustaafu soka rasmi mwaka 2012. Ametua Simba akitokea Raja Casablanca ya Morocco alikokuwa akihudumu kama kocha msaidizi tangu mwaka jana chini ya Mjerumani Josef Zinnbauer aliyemaliza ligi kwa kutoa ubingwa bila kupoteza mechi sambamba na kombe la Mfalme. Raja ipo Simba. Ni kama Raja imehamia Msimbazi, kwani ukiachana na kocha mkuu wa wakali hawa wa Morocco, Fadlu ameondoka na majembe mawili ya muhimu zaidi yaliokuwa kwenye benchi la ufundi la Raja, Darien na Kaje, ambao mmoja atakuwa msaidizi wake na mwingine ni mtathmini mchezo pale Msimbazi kama alivyokuwa Raja. Aidha, amemchukua Ridio Berdin kama kocha viungo ambaye msimu uliopita alikuwa timu ya taifa ya Ufilipino, lakini kabla ya hapo amewahi kufanya kazi Young Africans msimu wa mwaka 2019 2020 chini ya Luke Eymael aliyefukuzwa na baadaye akafuata Zlatko Krmpotić. Lakini pia amewahi kuwa kwenye benchi la timu za taifa za Togo, Gambia, Bangladesh na Botswana.
Mabosi wake, kocha huyo mwenye uzoefu kwenye soka la Afrika amekuwa chini ya makocha bora na wenye uwezo wa juu. Amehusika kwenye michezo takriban 68 akiwa na Joseph Zinnbauer katika kikosi cha Raja Casablanca, ambaye ni moja kati ya makocha wakubwa aliyewahi kuzifundisha Hamburg SV inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani, Lokomotiv Moscow ya Urusi pamoja na Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini. Huyu ni kati ya kocha ambaye atakuwa amemuongezea ujuzi wa hali ya juu. Mwingine ni kocha wa zamani Young Africans na timu ya taifa ya Uganda Milutin Sredojevic. Huyu alikuwa pamoja wakati akifundisha kikosi cha Orlando Pirates cha Afrika ya Kusini, ambapo alihudumu pamoja akiwa msaidizi wake kwenye michezo takribani 21. Lakini pia amekuwa chini ya Rulani Mokwena wakihudumu kwenye michezo 14 pamoja katika kikosi cha Orlando Pirates. Mwingine ni Ernest, kocha wa zamani wa Singida Fountain Gate ambaye walifundisha pamoja kwenye kikosi cha Maritzburg United awali kabla hajawa kocha mkuu kwenye kikosi hicho, ambapo pamoja walihudumu kwenye michezo takriban 31. Kocha huyo ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika akiwa ameshafundisha timu kama Moroka Swallows, St George, Kaizer Chiefs pamoja na Golden Arrows. Kazi hipo hapa. Fadlu na wasaidizi wake ndani ya Simba wataenda kukutana na kazi kubwa ya kujenga timu mpya baada ya chama hilo kuachana na rundo la wachezaji waliokuwepo na kushusha wapya. Hapo atatakiwa kujenga timu huku akiendana na kasi ya mashindano ambayo Simba itashiriki kwa msimu ujao. Jambo lingine ambalo Fadlu na wasaidizi wake atakutana nalo kikosini hapo ni presha kubwa kutoka kwa mashabiki na wanachama klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba. Presha ya dabi. Aidha, baada ya maandalizi ya msimu mpya, mechi ya kwanza ya kimashindano kwa Fadlu na Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ujumla itakuwa ya dabi dhidi ya watani zao Young Africans kwenye michuano Ngao ya Jamii, na hapa kitakuwa kipimo tosha kwa mashabiki kuona ubora wa bosi wao. Huu ni mtihani mkubwa kwa Fadlu ukizingatia chama lake limetoka kuchapwa jumla mabao 7-2 msimu uliopita kwenye mechi mbili za ligi ilipokutana na Young Africans. Kama kocha huyo ataanza na mguu mzuri ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, itakuwa rahisi kwake kufanya kazi, lakini pia atatakiwa kutambua timu hiyo sio ya kuvumilia makocha, kwani tangu msimu wa mwaka 2017 2018 imeajiri makocha takriban 10 na kutimuliwa wengine. Makocha hao ni Pierre Lechantre, Patrick Aussems, Sylvain Van der Broek, Didier Gomes, Pablo Franco, Zoran Maki, Juma Mgunda, Roberto Robertinho na Benchika. Kauli ya kigogo wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Moja ya kigogo wa Simba ameliambia gazeti hili sababu kuu ya kumchagua Fadlu aliyewahi kuzinoa timu za Maritzburg, Orlando Pirates, Lokomotiv Moscow na Raja ni kutaka kutengeneza timu mpya ambayo kila mmoja atakuwa na kiu kubwa ya mafanikio. E bana, hii ni taarifa kubwa kuhusiana na Fadlu aliyekuwa kocha msaidizi wa kikosi cha Raja Casablanca kutoka kule nchini Morocco, ambapo tayari ameshamalizana na Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia tunafahamu atakuja na benchi lake la ufundi, huku kwa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba akisalia mzawa mmoja ambaye ni Suleimani Matola ambaye amependekezwa na viongozi kuweza kusalia kupitia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. E bana, maoni yako ni yapi kuhusiana na jambo hili hapa? Andika maoni yako kupitia uwanja comment, alafu nitakuja kusoma kwa yale yote ambayo utatuandikia.